Off Pitch TV, beyond the border, into the story.
E bana, hivyo ndivyo ambavyo 90 dakika zimetamatika. Ni kupongeze wewe kwa kutuchagua tena. Njoo tuzungumze sasa, baada ya wananchi kupata ushindi mzuri, wanatembea na kutamba kweli kweli kwenye mitaa, na ile nyimbo yao itaendelea kuimba ya uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uambie sisi ndo Yanga, watoto wa jangwa, uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika.
Yanga,
oh Afrika.
Yaani kwenye kumalizia pale usimalizie oh Africa. Oh Afrika. Yaani unashuka nina vitu.
Bwana sawa, Katalabula Yusufu, tunajaribu kubeba furaha za wanayanga baada ya ushindi huu kutamatika. Bana, tuko tena vile vile kama tulivyochambua kabla ya game na tumerejea tena baada ya game. Katalambula Yusufu, lakini pia bila kusahau Kadege mzee wangu hapa. Tulishuhudia mchezo mzuri kweli kweli kutoka kwa Yanga na Yanga imeshinda. Yanga bwana anaendelea kuwa juu juu mawinguni. Kadege ndivyo ambavyo anatuambia hapa wakati tunatazama mchezo, anasema sasa Yanga yangu imerejea. Bwana, nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality. Kabla ya kuzungumza, Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unapata bure kabisa. Kwa nini uteseke bwana, ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Bei tumeshusha kwenye mfungo huo mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma hii, ili kila mtu apate bati nzuri. Masika inakuja, iandae nyumba yako kwa kuienzeka na bati nzuri yenye warranty ya miaka 10 kutokea kwetu, na tukupatie ofa kibao ikiwemo misumari pamoja na usafiri. Katalambula Yusufu, tumeshuhudia dakika 90 nzuri kweli kweli.
Naam. Yes.
Kwako zilikuwa ni dakika 90 za aina gani? Na Young Africans wapi waliwawini Polisi Tanzania?
Kwanza kikubwa zaidi ambacho Young Africans kimewafanya leo wapate ushindi, ambacho pia hakuna yoyote ambaye ameshangaa, ubora wa kikosi ambacho wapo nacho. Yaani ili mchezaji ucheze Young Africans, haijalishi, yani kuna level fulani inabidi uvuke.
Yes, kabisa.
Yes, yani sioni Young Africans kwamba inaweza ikaenda ikasajili mchezaji ambaye anacheza championship. Sioni Young Africans inaweza kwenda kusajili mchezaji ambaye hajaonyesha chochote katika kwenye timu yake. Yes, wamemsajili Emmanuel Manengo, alikuwa bora sana na TRA, lakini pia wamemsajili Masalanga, amecheza hadi timu ya taifa AFCON, na baadhi ya wachezaji ambao wanawasajili wa ndani lazima uwe na kitu ndo usajiliwe. Kwa hiyo wale ambao walikuwa benchi ambao walianza katika hiki kikosi bado pia wameenda kukutana Polisi Tanzania ambao kwa asilimia kubwa kikosi chao sijaona mchezaji yote ambaye anaweza kupata namba katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo pointi ya kwanza ambayo imefanya Young Africans waweze kupata ushindi ilianza hapo, quality ya wachezaji. Lakini pia kitu chengine, malengo. Imekuwa sababu kubwa wao Young Africans kupata ushindi. Malengo yao Young Africans wao ni kuchukua ubingwa.
Kabisa.
Lakini malengo ya Polisi Tanzania ni kwenda kuonyesha nini ambacho anacho mbele ya Young Africans. Sidhani kama wao walikuwa na hizo hesabu kwamba leo alikuwa anaenda kumfunga Young Africans. Ni kitu ambacho hakipo. Labda tu kama mtaamua tukae tuanze kusema kwamba oh, mpira sijui ni na nini, lakini reality kabisa hiko kitu hakipo kwamba wao walikuwa wanapanga kwenda kumfunga Young Africans. Bali wao walikuwa wanapanga kwenda kuonyesha nini ambacho wanacho mbele ya Young Africans. Kwa hiyo malengo pia yamewafanya Young Africans waweze kupata ushindi na wao Polisi Tanzania wakipata kile ambacho wamekipata. Lakini kwa idadi ya magoli ambayo wamefungwa, nilisema wakati tunachambua, inasababishwa na mashabiki ambao wapo uwanjani, kwa sababu kuna wakati ili wavute mashabiki waje kuangalia game, lazima kuwe na kitu special. Mzee wangu Kadege katika umri ambao upo nao anaweza akasema nimeiangalia Young Africans zaidi ya miaka 20 30, lakini ili unishawishi nije kuiangalia tena mechi husika, lazima kuwe na kitu cha utofauti. Ndio hivyo, labda burudani. Kuna wakati kipindi ya Yanga ya Sibomana watu walikuwa waendi uwanjani kwa sababu ulikuwa haupati kile ambacho unakipata. Lakini safari hii mtu anaweza akasema yes, tunacheza na Polisi Tanzania, sawa. Kwa level ya Polisi Tanzania naiona Young Africans ikipata ushindi, sawa.
Nini kinanishawishi kwenda uwanjani? Burudani. Burudani gani? Viwango ambavyo wanavyo wachezaji kwa hivi sasa, magoli mengi ambayo wanayapata. Tumeona kwenye mchezo wa Simba jana, mashabiki walikuwa wanaondoka, wengine walikuwa kama hawana furaha kwa sababu uchache wa magoli ambao wameyapata. Kwa hiyo katika hili Young Africans wamekuwa wakiwatendea haki sana mashabiki wao, na ndio hii imekuwa sababu wao kuweza kupata ushindi na kuweza kuingia hatua ya 16 bora mbele ya Polisi Tanzania.
Man of the match kwa upande wako nani ambaye unahisi anastahili kubeba hiki kiatu ambacho kikubwa kweli kweli kwenye mchezo huu wa leo baada ya kutamatika na Yanga kupata matokeo mazuri kweli kweli?
Kwangu mimi man of the match atabaki kuwa captain, kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto, si tu uwanjani bali hata akiwa nje tumeona kila. Sioni Young Africans kwamba inaweza ikaenda ikasajili mchezaji ambaye anacheza championship. Sioni Young Africans inaweza kwenda kusajili mchezaji ambaye hajaonyesha chochote katika kwenye timu yake. Yes, wamemsajili Emmanuel Manengo, alikuwa bora sana na TRA, lakini pia wamemsajili Masalanga, amecheza hadi timu ya taifa AFCON, na baadhi ya wachezaji ambao wanawasajili wa ndani lazima uwe na kitu ndo usajiliwe. Kwa hiyo wale ambao walikuwa benchi ambao walianza katika hiki kikosi bado pia wameenda kukutana Polisi Tanzania ambao kwa asilimia kubwa kikosi chao sijaona mchezaji yote ambaye anaweza kupata namba katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo pointi ya kwanza ambayo imefanya Young Africans waweze kupata ushindi ilianza hapo, quality ya wachezaji.
Kabisa.
Lakini pia kitu chengine, malengo imekuwa sababu kubwa wao Young Africans kupata ushindi. Malengo yao Young Africans wao ni kuchukua ubingwa.
Kabisa.
Lakini malengo ya Polisi Tanzania ni kwenda kuonyesha nini ambacho anacho mbele ya Young Africans. Sidhani kama wao walikuwa na hizo hesabu kwamba leo alikuwa anaenda kumfunga Young Africans. Ni kitu ambacho hakipo, labda tu kama mtaamua tukae tuanze kusema kwamba oh, mpira sijui ni na nini, lakini reality kabisa hiko kitu hakipo kwamba wao walikuwa wanapanga kwenda kumfunga Young Africans. Bali wao walikuwa wanapanga kwenda kuonyesha nini ambacho wanacho mbele ya Young Africans. Kwa hiyo malengo pia yamewafanya Young Africans waweze kupata ushindi na wao Polisi Tanzania wakipata kile ambacho wamekipata. Lakini kwa idadi ya magoli ambayo wamefungwa, nilisema wakati tunachambua, inasababishwa na mashabiki ambao wapo uwanjani, kwa sababu kuna wakati ili wavute mashabiki waje kuangalia game lazima kuwe na kitu special. Mzee wangu Kadege katika umri ambao upo nao anaweza akasema nimeangalia Young Africans zaidi ya miaka 20 30, lakini ili unishawishi nije kuiangalia tena mechi husika lazima kuwe na kitu cha utofauti. Ndio hivyo, labda burudani. Kuna wakati kipindi ya Yanga ya Sibomana watu walikuwa waendi uwanjani kwa sababu ulikuwa haupati kile ambacho unakipata. Lakini safari hii mtu anaweza akasema yes, tunacheza na Polisi Tanzania, sawa. Kwa level ya Polisi Tanzania naiona Young Africans ikipata ushindi, sawa. Nini kinanishawishi kwenda uwanjani? Burudani. Burudani gani? Viwango ambavyo wanavyo wachezaji kwa hivi sasa, magoli mengi ambayo wanayapata. Tumeona kwenye mchezo wa Simba jana, mashabiki walikuwa wanaondoka, wengine walikuwa kama hawana furaha kwa sababu uchache wa magoli ambao wameyapata. Kwa hiyo katika hili Young Africans wamekuwa wakiwatendea haki sana mashabiki wao, na ndio hii imekuwa sababu wao kuweza kupata ushindi na kuweza kuingia hatua ya 16 bora mbele ya Polisi Tanzania.
Man of the match kwa upande wako nani ambaye unahisi anastahili kubeba hiki kiatu ambacho kikubwa kweli kweli kwenye mchezo huu wa leo baada ya kutamatika na Yanga kupata matokeo mazuri kweli kweli?
Kwangu mimi man of the match atabaki kuwa captain, kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto, si tu uwanjani bali hata akiwa nje tumeona kile.